Baba yake akakuja jioni akakuta mtoto akiwa hapo. Akaniambia yeye hana haja na watoto, hakufurahia. Akatoka kwa kukunywa pombe, akakuja akaingia na mlango akatoa mwili yake akaonyesha watoto, nimewalaani kwa hii nyumba. Baba yetu alioa bibi wa pili, tukakaa na mateso nyingi. Mama akatupeleka shule akiuza vitunguu. Kutupeleka shule tulikuwa tunafukuzwa kila wakati. Kutoka hapo nilimaliza standard 7, sikupata mwenye kunipeleka college. Nikakaa nyumbani, nikapata kijana mwingine hapa akanidanganya. Huyo kijana dadake alikuwa ameolewa hapo karibu na kwetu. Dadake akamwambia kuna msichana hapa lakini haendi shule, lakini ni mkali, umwendee polepole. Huyu kijana akanisimamisha, akanisalamia, akaniambia nimsindikize. Kumsindikiza, tukafika kwa stage, tukapanda gari ya kuitwa Nyamira. Tukafika town ya Kisii. Nikaona hiyo place, hiyo njia sio ya kurudi kwetu. Tukapanda gari tukakuja Nairobi. Sasa wakati tulifika Nairobi, nilikuwa na miaka 13, sikuwa nimerefuka. Tukakuja na Nairobi, sikuwa najua Nairobi, sikuwa najua jirani, ndio nikaamua tuishi na huyo kijana. Wakati tulianza maisha, nilistukia kama natabika, sikuwa najua ni nini inafanyika. Ndio nikamuuliza kwani kuna nini, akaniambia hata sijui, enda uulize wa mama wenzako. Mimi sikuulizia, nilinyamaza. Nikaona sasa anaendelea, nikiweka kitu kwa mdomo natabika, nikisikia kitunguu kwa jirani natabika. Ndio mama mwingine akaniambia unajua umepata mzigo. Nikamuuliza mzigo gani? Ati uko na mimba. Nilistuka. Sasa hiyo wakati nilikuwa na sasa niko na wasiwasi, sijui ni nini inafanyika kwangu. Nilikuwa miaka 14. Sasa ndio hiyo mimba ikawa kubwa, ikafika wakati wake nikasikia kitu nasikia mwili sio ya kawaida. Nikapelekwa na mama mwingine Pumwani. Pumwani nikaelezewa ukienda huko kama ni mtoto wakati wako imefika ya kupata mtoto, uangalie mtoto, hata ukichoka uangalie mtoto, usibiwe mtoto. Sikuwa naelewa ni nini naenda kufanya Pumwani. Mzee wangu hakukuja. Hiyo siku nikaambiwa na jirani hakulala kwa nyumba. Jirani ndiye alienda akanitoa Pumwani na mtoto akanileta kwa nyumba. Niliishi njaa, jirani ndio walikuwa wananisaidia. Huyu mtoto wa kwanza ni wa 91 mwezi wa pili. Nikakaa, maisha haikukuwa mzuri kwa huyo mtoto wa kwanza. Hakukuwa na anapata chakula, nikikula chakula ndio mtoto ananyonya maziwa. Sasa sikuwa nakula chochote chuni huyu mwenye kunipa huyo mtoto hakuwa na kazi. Tulikuwa tunaishi hivyo. Mpaka jirani akuja niulize habari yako, uko salama, mtoto ako salama? Ndiye ananibebea chenye ananibebea ananipa. Nilikuwa nafurahia, majirani walikuwa wananipenda. Mtoto wa pili ni wa 93. Pia yeye maisha yake haikuwa mzuri. Nilipata mimba kikabura, kama huyo bado alikuwa anaanza kutembea. Nikawalea wote, wa tumbo na huyo mdogo. Nikaona ninaumia, nikaanza biashara. Nilikuwa nabeba huyo mtoto na niko na mimba. Tunaenda Toi Market, nachukua mahindi nachemsha, naweka hapo tunauza ndio tupate chakula. Mtoto wa tatu ni wa 97. Huyo ndio nilikaa sana. Naye maisha yake haikukuwa mzuri. Huyu mtoto Wakati nilimzaa, nilimzalia kwa nyumba. Mimi sikuwa najua ninaumwa, nilikuwa naenda choo kila saa kila saa. Nikapata jirani, watu hao wengine wametoka shule Jamhuri. Nikapisha mlango na nguvu. Jirani alikuwa anapita akakuja. Nikamwambia, "Oi, nitie jirani yangu huyo mwingine." Kukuja akakuta mtoto ako chini. Kupata mtoto akiwa chini, huyo mwingine ako kwa mgongo bado. Nilizaa akiwa kwa mgongo sababu ya kulia. Nikasalia kwa nyumba, sikuwa na nguvu sababu sikuwa napata chakula ya kutosha. Msaa akakuja, baba yake akakuja jioni akakuta mtoto akiwa hapo. Akaniambia yeye hana haja na watoto. Nikaanza kulia sababu watoto ni wangu, nateseka nao na ako na baba yao. Nikamuuliza kwa nini hutaki watoto? Ati mimi watoto wanakuja kwa hii nyumba na mimi sijajipanga. Nikaanza kulia. Jirani nikamwelezea jirani akaniambia usijali. Wanaume wanakuanga hivyo. Sasa nikatulia. Nikaingia chama ya mbao mbao, nikapata fare ya kwenda ushago na watoto wote. Mama yake akanifurahia wiki ya kwanza. Wiki ya pili nikaona dalili sio mzuri, anafunga mlango. Hataki tupike, hataki tufanye chochote kwa hiyo nyumba yake juu sikuwa nimejipanga na kwangu. Nikaenda kwa jirani na hao watoto. Jirani yangu akaniambia, mama ya mzaa ako wapi? Nikamwambia amefunga mlango na ameenda Kisii. Alikuwa ni messenger ya hospitali. Tukaona hatutateseka hapo, hatuna chakula. Nikaenda kwetu. Kwenda kwetu nikakaakaa, mamangu akafurahia, tukakaakaa kidogo. Huyo baba yao akatuma fare, tukarudi. Kurudi akaanza kusema hao watoto sasa, watoto wamefika wakati wa kwenda shule. Hakushughulikia kununua mtoto kalamu wala uniform. Tukaishi kama naenda soko na sasa tumefika Nairobi, tumetoka Kisii tumekuja Nairobi. Nikaendelea na biashara zangu. Ndio hiyo biashara imefundisha hawa watoto mpaka saa hii. Nafanyia biashara Ng'ando. Naitwa huko nyumbani naitwa Jane, lakini hapa Nairobi naitwa Mama Sam. Nauzanga mahindi chemsha na chips. Hiyo ndio nafanya, ndio wakule, ndio ununue nguo, ndio ununue chakula na nyumba ulipe. Hiyo biashara iko chini. Kupata pesa ya hiyo biashara capital ni ngumu. Nyumba ni shida kulipa. Hao watoto nakaa nao sababu hawana kazi. Na hawatahangaika huko nje nikiwa niko. Wakati baba yao aliwawacha, hao watoto aliniachia, na wakati alitoka, alitoka mpaka wa leo hatujawahi msikia pahali hako. Sasa tunaishi. Hao watoto naishi nao, baba yao vile alitoka, walikuwa wamemaliza form 4, mimi ndio niliwasomeza na hiyo biashara ndogo na chama ndogo ndogo. Wakati nilipeleka kijana akiwa form 1, msichana alikuwa 8. Kijana kwenda form 2, msichana akiwa form 1. Wakati baba yao aliona watoto wanaenda shule wakiwa na uniform, hakufurahia. Hakufurahia. Akatoka kwa kukunywa pombe, akakuja akaingia na mlango, akatoa mwili yake akaonyesha watoto, nimewalaani kwa hii nyumba. Mimi nilikuwa, watoto wote walikuwa hawa watatu. Nikauliza watoto, ni nini mlifanyia baba yenu? Akaniambia hakuna.
Sasa nikauliza baba yao, ni nini unafanyia watoto? Akaniambia, kwa nini unapeleka watoto shule na mimi sikusoma? Hiyo nilihisi na uchungu mpaka wakati alitoka tumemaliza miaka 5. Sijawahi jua pahali hako mpaka saa hii, lakini watoto aliniachia. Huyu msichana wa pili, wakati aliona baba yao ametoa mwili amewaonyesha, alianza kulia na akashtuka. Nikamwambia usijali, maisha inakuanga hivyo, tumsamee. Kutoka hapo wakasoma mpaka form 4. Kumaliza shule, msichana wangu alipata ndoa. Akatoka akaenda akaolewa akiwa na mimba. Alipata C minus. Ndio huyo kijana mwenye alimpea hiyo mimba alimchukua. Mpaka waleo wako na yeye. Yeye saa ingine ndiye ananisaidianga kidogo akipata kitu. Kama tumekosa unga ndiye anatusaidia. Lakini saa ingine naogopa kumwambia hata yeye ako na shida zake. Ninaogopanga hata kumwambia leo tumelala njaa ama leo tuko nayo. Sababu hata yeye anakuwa na ile huzuni ya mzazi. Sababu anajua niko peke yangu na niko nao watoto wao wengine. Huyo kijana mkubwa ako na miaka 29. Na wakati alimaliza shule form 4, alienda Mombasa na msichana mwenye alikuwa wanajuana na yeye. Kwenda Mombasa wakakaakaa, wakatumwa Thika kikazi. Kutumwa Thika, huyo msichana akamwacha. Kijana akarudi kwa mzazi, mimi sasa. Huyo kijana alikuwa na asthma na sikuwa najua. Hiyo asthma ilianzia juu. Kuna wakati alishikwa akapelekwa satellite. Adulting akawekewa bangi, akaandikiwa bangi nne. Nikaulizia huyu kijana alikuwa na bangi ama anafuta bangi ama alipatikana nayo. Kuna polisi wa satellite mwanamke akaniambia, hawa vijana tuliwapata wakitoka kona, lakini huyu polisi aliwaandikia adulting. Huyu kijana wako vile alikuwa anauliza mnatupeleka wapi na tumefanya nini, makosa gani tumefanya. Sasa vile alikuwa na behave akamwandikia hiyo bangi nne. Hiyo bangi nne kupelekwa satellite, nikaitwa, nikauliza ameandikiwa bangi ngapi? Bangi nne. Polisi nikamuuliza sasa tusituongee? Akaniambia anataka 20,000. Nikamwambia 20,000 mimi sina. Ile pesa nitaisapata ni ngiri 2. Akaniambia utapata mtoto wako koti. Na kweli vile nilikuja nikiamka asubuhi kuwapelekea chai, nikakuta waliteremshwa wako koti na hakuniambia. Kuteremshwa kupelekwa koti, amepelekwa industrial. Akakaa huko for 8 months. Nikaambia watu wao, kijana wenyu, anko yake nikamwambia kijana wenyu ako inda ABCD. Akaniambia yeye hana acha. Enda utafute baba yake ashughulikie mtoto wake, hata mimi niko na familia yangu. Nikaishi kama ninalia. Kijana ananipigia simu ananiambia nitumie pesa ya mkate, namwambia saa hii sina, maybe kesho ndo nitatafuta nikutumie. Kijana mwingine akanipigia simu akaniambia, Mama Sami, huyu kijana wako jaribu juu chini umtoe hapa ndani. Nikamuuliza kwa nini? Ako anapumua vibaya na tunalalanga chini. Kumbe hiyo asthma ilianza wakati alianza kulala hapo kwa sakafu chini tu hajazoea. Ndiyo wakati nikatafuta kibarua, nilikuwa nafanyia 200. Huyo mama wakati alinipeleka kibarua hapa Lang'ata Uhuru Garden, akanitegea 100,000 kwa piro, tuko wamama wawili kwa hiyo nyumba. Kutoka hapo akaona kama kijana sasa kesho ndiye anaenda koti, na nilikuwa nimemwambia, akanitegea hiyo pesa aone kama niko na tamaa ya kuiba ndio asukume yule mtoto ndani. Mtoto alikuwa anakaa 14 days, anaenda koti, anakataa bado. Juu hakukuwa na ile uchinga tu, hakukuwa nayo. Na ukiitikia hiyo mambo ya bangi unatoshwa miaka 7 ukiwa ndani. Sasa naye alikataa juu hakukuwa nayo. Nikashughulikia huyo mtoto, nikategewa hiyo 100,000 sikuchukua. Mama akakuja mwenye nyumba akauliza, Jane, wewe umeona pesa zangu? Nikamuuliza ngapi? Pesa nyingi.
Akaanza matusi. Nikamwambia mama, pesa zako ndio hizi, siko zote. Akakaa chini, akahesabu hiyo 100,000. Akasema iko sawa. Kesho mtoto kwenda koti, ameongea na wale mapolisi chuana chuana. Akaniambia kijana wako anadanganya pale ndani majina. Vile anadanganya majina ile, nikamuuliza anadanganya majina ile jina yenye walimtoa kwa jela wakaenda koti ndio anatumia, simtumie hiyo. Akaniambia kijana wako anakuanga mwizi wa ngeta. Nikamwambia mimi sitembeangi na mtoto na siwezi jua, lakini sitamkania. Sasa wananiwatch kwa simu. Kumbe kijana alifunguliwa kitambo na mimi sijui. Hiyo asma ndio ilianzia hapo. Kwa hivyo amemaliza mwaka nayo. Huyo kijana wangu na bibi yake, tuseme tu rafiki yake, walitoka Mombasa wakakuja Thika. Kutoka Thika, huyo msichana alikuwa anakunywa pombe. Akikuja anakuja na makelele, anaambia kijana wangu, toka kwa hii nyumba. Kijana anamwambia ni nini Esther? Toka kwa hiyo nyumba, sikutaki hapa. Kumbe ako na wanaume wengine wale alikuwa anakunywa nao, hasa ndiye ameletea kijana wangu shida. Kutoka hapo wakakuja Dagoretti pale nilikuwa naishi. Akakuja akaniambia, kijana wako nataka ukuje uchukue manguo zake. Nikamuuliza, mimi ndio nimemuoa, wewe pale mlikutania mumaliziane hapo. Ndio kijana kutoka tu akakuta bibi amehamisha kila kitu. Alikuwa na gari, amehamisha vitu zote, ameenda. Kijana nikaona anateseka, analala kwa marafiki, nikaamua tuje tuishi na yeye. Kijana wangu watatu ako form 3 na atarudi shule hii wakati wa corona, na tuko na balance ya 20,000, ndio sababu atarudi shule. Hiyo pesa ndio hatujapata. Huyu watoto watatu wote mimi ndio nawashughulikia. Huyo watatu ndiye ako shule, hajarudi shule sababu ya karo ya shule, na mimi ndio nawashughulikia. Hata wa kwanza bado hana kazi na siwezi mtupa, tuko nao wote. Ile biashara nafanya ni kidogo, iwezi kumaintain kila kitu, sengine nakosanga hata capital ya kurudi kwa soko kuleta vitu zingine. Na hao watoto mimi ndio nawashughulikia. Baba yao vile alitoka hawachali na hata hawaulisiangi, hako tu pali yako, sijui pali yako mpaka wa leo. Sasa mimi ndio nakaa na hao watoto. Renti ndio imenilemea na tunalipa 5,000 na niko na balance ya 20,000. Juzi mwenye nyumba alikuja akaniambia nitoe vitu, nikamwambia hata nikitoa sina hata pali nitatoa yenye naenda kutafuta nyumba kwingine. Akaniambia kaa, lakini ufikirie vile unalipa hii nyumba. Nikamwambia asanti. Sasa renti ndio inanisumbua na school fees ya huyo kijana mdogo wa form 3 na mahitaji kidogo kidogo, na hiyo biashara bado haijagrow. Na sasa hapo utaambia mama mwenzako usitupe Watoto wako na watoto wako ni wako, na maisha inakuanga mzuri. Utaanzia maisha mazuri umalizie mabaya, uanzie mabaya umalizie mazuri. Mimi kama ningekuwa na maisha mazuri singekuwa hapa, ningekuwa hata nimekomboa nyumba yangu niweke biashara kubwa, lakini sina uwezo. Na mwenye ako na shida kama hii yangu avumilie na asikufe moyo.